Hivi karibuni kumekuwa na shida ndogo ambayo imejitokeza kwenye jamii yetu ya mkoa wa Mjini Magharibi. Kumekuwa na klipu ambazo zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Nafikiri wengi mnafahamu kwamba kuna klipu ambayo inaonekana kwamba kuna vijana watoto ambao wanafanyiwa udhalilishaji na kwenye hizo klipu inaonekana wao wenyewe wakijieleza. Kwa hiyo kitendo hicho kilileta taharuki sana kwa wananchi na watu wote tu kwa ujumla, hata sisi jeshi la polisi, vyombo vingine, viongozi wetu wa juu, watu walishangaa ni kitu gani kinaendelea katika jamii yetu. Kwa hiyo baada ya kutokea hilo tulianza kuchunguza. Sisi jeshi la polisi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba matukio ya kihalifu ya kijinai yakitokea tunayachunguza. Kwa hiyo tulianza kuchunguza. Kwa hiyo tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2023 tulianza kupata taarifa sasa kutoka kwa wale ambao walikuwa wameonekana kwenye hizo clip. Tulipata vijana watatu ambao kwa kweli sitawataja majina na wala wanakokaa kwa sababu za kimaadili na utu wao. Wana miaka kati ya 15 na 17 ambao walikuja kwetu wakalalamika na kutaja kwamba kuna watu ambao wanafanya nao hayo mambo. Kutokana na wao kusema, tulifanikiwa kukamata watu 13. Kwa sababu ya hicho kilichotokea nitawataja hao majina hawa ambao wanatuhumiwa. Tulifanikiwa kupata watu 13 ambao ni wahalifu wanatuhumiwa kwamba wao ndio waliokuwa wanafanya matendo hayo ya kuwadhalilisha hao vijana kinyume cha maumbile na mambo kama hayo. Hao watu ni wa kwanza anaitwa Ibrahim Salehe Mgali, yeye ana miaka 29, ni Mpemba, mkazi wa Sateni. Mwingine anaitwa Ibrahim Salehe Rashidi, miaka 22, kwa jina la umaarufu anaitwa Mzungu, yeye anakaa Raha Leo. Mwingine anaitwa Ali Abdalla Mohamed, miaka 27, yeye anakaa Kisauni. Mwingine anaitwa Yasin Abdalla Mohamed, yeye ana miaka 17, ni mkazi wa Mwera. Yuko Twalibu Swalum Mohamed, miaka 25, mkazi wa Kisauni. Suleiman Juma Omari, miaka 22, mkazi wa Kisauni. Yuko mtu mzima, yeye anaitwa Othman Mohamed Salum, ana miaka 49 huyu, yaani umri wangu. Yeye ni mkazi wa Fuoni. Mwingine anaitwa Ali Haji Hamisi, miaka 25, yeye anajiita inspector, yani umaarufu wake huko mtaani. Inspector nyota tatu, nyota mbili, yeye anakaa Kijichi. Kuna Maudhiri Jom anaitwa Mudathiru Jacobo Simon, ana miaka 27, yeye ni mkazi wa Magomeni Sogea. Yuko Ali Salim Abdalla miaka 53, huyu mtu mzima kabisa anakaribia nani, yeye anakaa Shangani. Kuna mwingine anaitwa Mohamed Fuad Mohamed miaka 21, yeye ni mkazi wa Mkunazini. Hawa wote hawa tumewakamata, tunaendelea na mahojiano na tumefanya operation. Hizi operation za kuwapata hawa tumezifanya maeneo mbalimbali ya jiji la Zanzibar. Na maeneo hayo ni Raha Leo kama mlivyoona hapo nimetaja, na maeneo mengine ya Zanzibar jijini hapa na viunga vyake: Raha Leo, Kisauni, Fuoni, Bububu, Malindi, Magomeni. Kwa hiyo ni watu wamesambaa maeneo mbalimbali ya jiji. Kwa hiyo sio kwamba ni kuna sehemu fulani wamekusanyika wamekaa, ukienda unawakota kama wale wanaofanya matapeli. Kama unafuatilia matapeli, wanakuwa na nyumba wamepanga, wanakaa pale, kama wanatapeli watu wao wanafanya. Hasa hao wamesambaa. Kwa kuanzia tu hapa picha inatuleta kwamba ile clip ilichosema kuna mtandao uliowekwa wa kufanya haya, unaona kabisa sio kwamba ni kitu kime organized, kimekaa kimetulia. Hapana, ni watu wamesambaa kwa maeneo mbalimbali, lakini wana tabia za ajabu, wanafanya mambo ya hofu kama kweli thibitisho utapatikana. Lakini kwa watu waliokamata, kama nilivyosema, tushafungua kesi ambazo kesi majalada manne tumeshapeleka kwa DPP, lakini tuna majalada matano ambayo bado tunayapeleleza. Kwa hiyo tumeshapeleka DPP, ameshapelekea majalada manne, lakini pia ameyapitia. Nafikiri kama kesi tatu tunazipeleka mahakamani leo za hili kundi zinazotokana na hao vijana watatu hao ambao wamedhalilishwa. Sasa kitu ambacho ni muhimu nataka mnisikilize vizuri. Hilo ndio jambo muhimu nataka wananchi wa Zanzibar, wa jiji hili la Zanzibar, mkoa mjini Magharibi, walisikilize kwa makini. Hawa watu hawa wahanga hawa tumewahoji kwa kina, mmoja baada ya mwingine. Hawa ni miongoni mwa wale watu vijana ambao wazazi wao waliwashindwa wakiwa wadogo, na tumeenda huko mtaani kufundisha watu usalama wetu kwanza.
Hakikisha familia yako unaijua vizuri, unailea vizuri. Hawa ni watu ambao mmoja kwa mfano anatuambia yeye amekaa na mama yake, baba yake huko Arusha, mama yake akamfukuza hapa akampeleka Arusha, baba yake kule akamkataa, akarudi hapa Zanzibar, akakaa mtaani. Toka azaliwe hajawahi kwenda msikitini na baba yake, hajawahi kwenda hata kanisani, hata sehemu yote na baba yake, hajawahi kuongozana na baba yake wakatembea. Kwa hiyo hajawahi hata kusikia malezi ya baba yake. Wengine unakuta ametoka kwao kule kaskazini, alikaa kule, mzazi ameshindwa kumlea, amekuja yuko hapa amejikusanya kwenye machokora. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ametengeneza watu au mfumo uliotengenezwa, ni watoto wale. Tunajua kabisa tuna watoto wetu wengi